Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
Wewe unakaa unaanza kuiga nyimbo oka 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 oka. Hiyo nyimbo si ya nani, ya Fally Ipupa hiyo oka. Nani asiofahamu swala hilo? Nisikiza bro, habari ya mjini ni Konde Gang. Harmonize Tembo aka Jeshi. Sio oka, oka ya watu. Kongo tulikotoka juzi na mkasema tunavuta sigara.
Kwa hiyo ngoma imetoka Kongo imekuja mpaka pale kwa mshikaji.
Unafahamu swala hilo? Sema unapenda kuna challenge akili yangu. Nimekuambia yani sasa na kukoa. Wewe ukikoa na mimi nimekoa. Wote sisi tumekoa. Ndio alichokifanya yeye. Nyimbo ya yule mwanaume mwenzake wa Kongo ndo ameimba yeye na ameiga yeye. Mandhari ni yale yale. Kukata viuno vile kama H Baba ni vile vile, au sio bana? Amefanya hivi vile vile, amefanya hivi vile vile. Hamna kilichobadilika. Ametumia nguvu kubwa kuiweka namba 1 trending. Ila tunajua hamna nyimbo. Wewe ukisikiza unaelewa. Unaweza kukaa na familia ukaelewa.
Oka.
Oka ukakaa na familia yako, yani umetafuta tafuta kazi kama hivi, una kuku wako pale na una msoso wako, kuna mwanao, unabonyeza oka. Unaweza kuwa timamu wewe. Subira uweke moyo. Moyo wangu piga konde, maisha yakaendelea. Kwa sababu nazungumzia mambo ambayo yanazungumzika yanaeleweka. Yaani kwamba unasikiza neno matmeno, neno ni neno, neno ni neno, neno ni neno. Hamna matusi.
Na wala sio oka.
Yani ni bora ubonyeze emoyo ya mama mtu, Mixer Konde. Au ni bora ubonyeze ya nyimbo ya Njela Kioo. Ni bora ubonyeze njia ya Badman. Mixer nani? Tembo. Alafu kumbuka kabisa Harmonize sasa hivi hajatoa nyimbo. Vurugu zote anazozifanya hizi anashirikishwa tu. Unafahamu swala hilo? Na vyake Zanzibar tuende.
Lakini ngoja kwanza meneja Lingano. Lakini wadau na mashabiki mbalimbali wa Mondi wamempongeza kwenye hii ngoma ya Oka kwamba amefanya unyama unyama kweli kweli, na kasi ya Mondi bado inaonekana kwenye game, japo kuna watu wanasema kwamba Mondi kaishiwa.
Hao ni mashabiki, kwani si mtu ana mashabiki yake? Hata ukiwa na familia ukiwa na watoto wanne, kuna mtoto mmoja atakuwa mpumbavu, wewe utakuwa na akili, mmoja atakuwa punganga, mwingine atakuwa hana dingano, wengine watakuwa vyuo vikuu. Hawezi kukupa Mwenyezi Mungu watoto wote wakaenda vyuo vikuu. Na ukiona wote wameenda vyuo vikuu, chunguza watatu hao. Mmoja taila lakini ndio yuko chuo kikuu. Mwingine na hela lakini ndiye ndinginyanya, sio dingano tena imekuwa ndinginyanya, ndio ndinginyanya. Ndinginyanya, unaelewa maana ndinginyanya? Ndinginyanya. Unaelewa maana ndinginyanya?
Hamna kitu.
Sifuri. Yaani umefanya kazi mwisho wa siku umeambulia pua, ndo ndinginyanya.
Ndio Oka hiyo.
Ndo oka. Yaani oka ni ndinginyanya. Maana yake ni sifuri. Akae chini atunge nyimbo nyingine tumuelewe. Ila pale ni ndinginyanya oka. Hamna kitu.
Oka.
Sijui oka, sijui okoa, sijui oka. Kuna oka Martin sijui hiyo, kuna okoa, sijui okoa, sijui jahazi, okoa sijui system, okoa sijui nini hivyo.
Kwa hiyo kumbe watu ambao wanazidi kusema kwamba jamaa kaishiwa wako sahihi kabisa.
Kaishiwa kuimba, kaishiwa swaga. Labda kama hii sawa. Kuimba na swaga hana. Hii sawa. Swaga hana, hana nyimbo, hana mtunzi. Nyimbo zote anaimbwa na Zuchu sasa hivi. Unafahamu swala hilo?
Ndio naimbiwa.
Ana sasa na nyimbo gani? Kipindi kile nyimbo zote alikuwa anaimba Harmonize, au ulikuwa ufahamu? Akaja Rich Mavoko akawa anaimba naye Rich Mavoko anaandika. Ana nyimbo gani sasa hivi? Nyimbo zote hamna kitu. Digi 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 digi. Sasa nyimbo gani inaitwa gidi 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 gidi? Yaani gidi gidi imekuwa mvua. Si ile kule kwetu kule kuna ndege mmoja hivi ukiamka saa 12 ndo anakuambia gidi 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 gidi. Unamjua yule? Bundi, unamuita bundi. Gidi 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 gidi. Hiyo nyimbo sasa. Imba nyimbo bro tukuelewe. Kuna nyimbo ulikuwa unaimba tunakuelewa, sasa hivi huna nyimbo. Kuna nyimbo ulikuwa unaimba tukawa tunakuelewa. Sasa hivi huna nyimbo. Ndio maana Dogo Janja anapita. Sababu anaimba nyimbo ambazo zinaeleweka. Sio kwamba Dogo Janja tunasema Dogo Janja, yani Dogo Janja anaimba nyimbo ambazo zinaeleweka. Akikoa na koa koa yake hiyo hiyo nyimbo zinaeleweka. Na sigara zake hizo hizo nyimbo inapita.
Mzee, una ugomvi na Mondi nini?
Ugomvi? Mimi nina vita naye.
Una ugomvi na Mondi nini?
Sijagomba naye. Na sina ugomvi naye kuanzia yeye mpaka timu yake. Ila ninaongea ukweli.
Uniambia kwamba Mondi kwenye nyimbo zake anazingua.
Je, turudi hapa kwenye
So anazingua tu Mondi. Nimekuambia ana sifuri. Ndi nini ndi sifuri. Nimekuambia.
Kwa hiyo unampa nafasi ya ngapi? Unampa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Kwa sababu kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Zuchu, kuna Mbosso. Unampa namba ngapi?
Yaani wewe hapa tunamuongelea Mwambino, unamzungumzia Rayvanny ndugu yangu. Mbona unanizalilisha? Hapa tunamzungumzia Diamond, tunamzungumzia na Harmonize, ndio? Achana na Mbandengela. Hapa tunazungumzia masuperstar wanaojielewa mjini hapa. Sawa?
Kwa hiyo unampa nafasi ya ngapi Mwambino?
Sija kwamba nampa nafasi ya hapo Mwambino. Sawa? Sina ugomvi na Mwambino. Ila nimekuambia hivi, hana nyimbo ya kueleweka. Aimbe nyimbo. Kuna nyimbo alikuwa anaimba tunamuelewa. Sasa hivi anaimba nyimbo za ujanja ujanja tu.
Kwa kipindi kile mzee wa nenda kamwambie
Nenda kama mwambie mbali bwana. Huko sio anaanza maisha mpaka wakaanza kumdhulumu dhulumu naye kama kipindi cha katikati hapo alipofanya maajabu ajabu. Kuna katikati hapo alikuwa anaimba imba ngoma hapa. Au sio bwana? Yaani ngoma kama mapenzi unaelewa mapenzi. Kama maisha unaelewa maisha. Kazi unazungumzia kazi. Usnitch unazungumzia usnitch. Ukizungumzia wasanii unazungumzia wasanii, waandishi waandishi, you know what I'm saying? Anazoimba nyimbo sasa hivi, nyimbo anakopi na nyimbo hazieleweki. Nataka nyimbo ambazo zinaeleweka, yani unazisikiliza.
Alisema kwamba yeye anashindana na wasanii wa nje, hataki kushindana na wasanii wa nyumbani, na ndio maana
Msanii wa nje kama nani? Anayeshindana naye nani? Nikuulize wewe mwandishi, anayeshindana naye msanii wa nje, twende Nigeria.
wakina Burna Boy Grammy
Yeye tusiende nje kama nje, kwa sababu kuna nje alafu na nje. Yaani kuna nje alafu na nje. Yaani nje bado hana msanii wa kushindana naye, ila kuna nje. Unaje nje? Yaani nje Nigeria, Kenya, Uganda nje. Ila nje ndio tunakuzungumzia kuna kina Chris Brown, kuna kina Tiger huko, kuna wanyama hizo huko, au sio bwana?
ndio anakotaka yeye huko.
Sasa anakutaka yeye. Sasa show, yani kupiga show kama anapiga taifa pale huko anakutaka yeye huko, hana uwezo huo. Unatakaje uwe na hao watu? Wewe ameshaenda Nigeria, ameshapiga show, wewe ukashtuka. Nakuuliza wewe, toka aanze mziki ameshaenda Nigeria akasimamisha nchi? Kama alivyofanya Konde Gang, nani Konde Boy alivyoenda Kongo alivyosimamisha nchi, biashara ziende.
Kwamba Nigeria
Watu kwa magorofa ndio wanashangaa shangaa barabarani. Konde Gang alitumia diboti kwenda kwenye stage. Wewe unafahamu swala hilo? Yaani stage kama ninavyokuambia, mfano si niko hapa. Stage iko Mlimani City. Gari haipiti huku ndugu yangu. Akaona sio kweli. Akapita kwenye fiber, akawa show. Kafanya lini?
wewe jamaa
Msanii gani kafanya mambo hayo?
hajawahi kwenda hata Nigeria pale kapiga show ya kufa mtu.
Yaani tunazungumzia show afu tunazungumzia show ya kusimamisha nchi. Unajua kusimamisha nchi? Dar es Salaam wanapaonea tumeshawazoea. Nchi za watu huko. Kwani Diamond kusimamisha nchi Dar es Salaam huko Ndegenge si nchi ya kawaida tu. Au sio bwana? Nchi za watu wamesimamisha lini? Kwa hiyo uwezo kusema tunashindana wasanii wakubwa, anashindana nani? Anaweza kushindana Davido? Anaweza kushindana na Wizkid? Anaweza kushindana na Burna Boy? Africa Giant, msanii wa kwanza Afrika kuperform kwenye tuzo za nini zile? Tuzo za nini hapa juzi kati hapa. Anaweza hizo level? Bana yuko hapa, P Diddy yuko hapa, hizo level anaweza? Wiz yuko hapa, Chris yuko hapa, hizo level anaweza mjomba? Davido yuko na Beyonce, sijui yuko na P Diddy, yuko na Jay-Z. Yupo na mabendi tofauti tofauti, kwa hiyo yuko na familia ya marehemu Michael Jackson. Yeye anaweza hayo mambo? Yeye anapenda, yeye anaweza kuleta wachawa kumzungumzia Harmonize, au sio bwana, kwenda Mlimani City kununua Gucci, au sio bwana, naye kama mdogo wake Harmonize naye akienda pale kununua Nike, wanaanza kushindana, kelele zinakuwa nyingi. Msanii mkubwa wa wapi anayeshindana naye yeye? Hapa anashindana na blaza yake Alikiba, na sasa hivi amekuja Konde Gang, ndio kidogo naye anashtuka shtuka, chachu kidogo inarudi kwa sababu ilishapotea. Huko nje anashindana na msanii gani? Kuna dogo mmoja anaitwa Kiss Daniel, unamjua Kiss Daniel yule? Dogo ana elimu mpaka, yani elimu mpaka anatapika. Akaamba mdingi mimi abeza acha. Kachukua CV zake kaeka pembeni. Kachukua meke kama hii anaimba. Yule pale. Yule Wizkid hawezi nani? Yani Kiss Daniel hawezi kushindana naye.
Malizia malizia bwana MENEJA Dingano, tumezungumza vitu.
Ana mpya. Habari ya mjini, Konde Gang, habari ya mjini Rajabu aka Harmonize Tembo.
Kwa hiyo Harmonize na
Ndio habari ya mjini.
Mondi
Harmonize na Mondi si wasanii? Au Harmonize na Mondi nini tena unataka?
nani namba moja?
Harmonize.
Tunashukuru sana bwana Dingano.
Na ufanikiwe kwenye kazi yako kama alivyofanikiwa Harmonize. Ili na wewe wakutukane baadaye. Alikuwa na mmoja huyu, alikuwa na mmoja huyu, maana ndio maisha yao waliozoea, si ndio? Haya, nimemaliza na wewe. Kuna kingine mpya?
Akifa Diamond Sawa, kwenye Bongo Flava. Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.